Kristo tumaini letu, mwana-kondoo ameshinda. Tafadhali mgeni mwalikwa, kwa heshima kubwa kabisa niweze kusema salama alaikum. Naomba kwa nafasi ya kipekee mwambie mgeni mwalikwa mwenzio umependeza, tabasamu usituharibie picha. Mwambie mwenzio tabasamu usituharibie picha. Hata kama una stress hujalipa vikoba, tabasamu. Tabasamu. Unahisi kwamba labda kuna kitu ambacho kitakufanya leo ushindwe kuwa happy, tabasamu. Furaha kwenye maisha inakuja mara moja tu, mara ya pili inakuwa ni extra. Lakini furaha yako, kwa sababu amini Mungu yuko na wewe, ndio maana amekujalia siku ya leo uko hapa Lamada. Mwambie Mungu asante kwa pumzi, asante kwa baraka. Nyosha mkono wako juu, mwambie Mungu asante kwa kila tukio la leo linaloendelea kuendelea hapa. Asante. Kwa heshima kubwa naomba niseme nilikuwa mbele yenu naitwa MC Dr. Kumbuka. Kumbuka mwenye kumbukumbu zake, kwa wale ambao wanabahatika kuona vipindi tofauti tofauti kupitia Maisha Magic Bongo ndani ya mizani ya Ushamenga pale DSTV channel 160, basi mbele yako leo nimesimama. Lakini kwa wale ambao wanabahatika kusikiliza kipindi cha EFM Uondo 93.7, basi ndio Kumbuka nasikika hapa. Bwana Jogoo, niko hapa kuhakikisha leo wageni waliko mna enjoy na tunakuwa sambamba mwanzo mwisho kwenye usiku huu wa Eliza. Nasema Eliza's Night, nina nafasi tele. Tafadhali vigelegele vingi kwenu sana wageni walikwa. Vigelegele vingi kwenu sana sana sana. Hata kama una pengo, leo ndio siku ya pengo kuliacha wazi, kwa sababu naamini nayo pengo linahitaji faraja. Hata kama una mwanya, leo mwanya wako utendee haki. Nimemwona pale wifi ana mwanya mmoja amazing. Makofi mengi sana kwenu wakuzi wetu, makofi mengi sana kwenu mawifi. Mawifi piga kelele. Asante. Tafadhali baada ya kusema hayo, naomba niwaelekeze wageni walikwa kwa kina mama sehemu gani ambayo tutaenda kwenda kumuona mwalimu wa vikoba humu ndani. Siku ya leo tumetembelewa na mwalimu wa vikoba. Najua kina mama wengi mnapenda vikoba. Mwalimu wa vikoba niwaelekeze sehemu gani mtampata, na mtambue tu kwamba kikoba hiki ni cha kudumu, hakivunjiki leo wala kesho. Unapoenda kugonga hisa usije ukadai mafao yako kesho. Kwa kina mama tutatoka paka pale jengo linawaka taa mbele yetu, jengo ambalo linawaka taa pale mbele yetu ambayo ni reception ya Ramada Apartment Hotel. Tutakwenda pale, nyuma yake utaona pale imechorwa, anaitwa Mwalimu Christina, anakuambia gonga hisa kulingana na wazifa wako. Isa moja 2000, isa mbili 4000, isa tatu 6000 na isa nne ni 8000, isa tano 10,000. Usisahau hela ya mwalimu na uwezeshaji. Lakini kwa kina baba pia mkitamani kwenda kujoin kuangalia mechi ya Simba, kwa nini Simba anazidi kuwa bingwa kila siku, basi si haba, mtatoka kwenye jengo lile lile, nyuma yake mtamkuta Haji Manara amechorwa pale. Mtaenda mtamwona Haji Manara, mtaingia mule, mtaenda kuangalia michuano ya Simba na ligi kuu ya England UEFA kupitia kule Turkey, niweze kusema Turkey ama Uturuki, ambapo si mwingine mchezaji kutoka Tanzania anacheza kule. Tafadhali kwa heshima kubwa naomba sasa, ladies and gentlemen, naomba niwalete msafara wangu wasafisha red carpet. Tafadhali DJ Omi,